Na wasalimu tena katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko nitokako. Basi nyamani kama mbinguni, lakini amani hiyo ipo tu huko mbinguni, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Na maeneo mengine amani hiyo hakuna. Nazungumzia mashariki mwa Ulaya. Mnafahamu kabisa mwaka wa pili sasa. Unaweza ukajiuliza kwa mtu ambaye una akili timamu, unaweza ukajiuliza mpaka sasa Ukraine tangu tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 bado mpaka sasa hakuna siku inapita nchini Ukraine watu 50, watu 20, watu 100, watu 200, wakikaa vibaya watu 1000 na masaa mawili, masaa 48. Hiyo ni Ukraine peke yake, wameamua kumalizana. Sasa mpaka sasa hivi tunavyozungumza, unaweza ukafikiria ndugu yangu kwamba mpaka sasa wamekufa Warusi wangapi? Mpaka sasa wamekufa Ukraine wangapi? Mpaka sasa ni nyumba ngapi zimeharibiwa nchini Ukraine? Mpaka sasa ni raia wangapi wamekimbia makazi yao? Maana kuna wakimbizi wengi, wakimbizi wengi wa Ukraine wako Urusi. Milioni 5 wakimbizi, milioni 5 wako Urusi, na watoto milioni 3 wako Urusi. Tunazungumzia wakimbizi karibia milioni 8 wa Ukraine wako Urusi. Tunazungumzia wakimbizi karibia milioni 5 mpaka 6 wa Ukraine wako Umoja wa Ulaya. Tunazungumzia wakimbizi wengine wengi wako nchini Marekani, lakini bado mpaka sasa hivi ni kindumbwe ndumbwe chalia, kindumbwe ndumbwe chalia mpaka sasa hivi. Wameamua kumalizana. Sasa kifupi ni kwamba unaweza ukahisi ni mazuri lakini sio mazuri. Lakini mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya natamani sana vita vingeisha jana. Lakini mimi ni nani leo? Mimi ni nani leo nisimamishe vita? Si nitakufa kama kipigo cha mbokoko. Lakini pia vile vile kumbuka kwamba usitafute. Nakumbusha mwaka jana. Mwaka jana mnakumbuka? Niliwaambia kwamba usitafute vita wakati wa amani. Usitafute vita wakati wa amani. Mwaka jana kama mnakumbuka vizuri. Lakini pia vile vile nikawakumbusha kwamba usitafute amani wakati wa vita. Usitafute vita wakati wa amani na usitafute amani wakati wa vita, kwa sababu kufanya hivyo utapigwa kipigo cha mbwa koko. Sasa tuachane na hayo ndugu zangu, mambo ni mengi. Nakumbusha tu kwamba kitabu hiki kipo. Kitabu hiki kipo, Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Kitabu hiki kipo upate taarifa na maarifa kuepuka kuishi maisha michongo michongo. Kitabu hiki tayari kipo. Na ndani ya masaa 48 kuna sehemu watu wanahenyeka, kuna sehemu watu wanapata shida. Ndani ya masaa 48 yaliyopita katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu huu wa michongo michongo, ulimwengu wa matapeli, wamekufa watu 500 nchini Gaza. Unaweza ukajiuliza, yaani je, pata picha tu. Ndani ya masaa 48 wamekufa watu 500. Watu, sio viatu, watu 500 wamekufa nchini Ukraine. Inaumiza sana. Tusikitike kidogo. Tusikitike kidogo. Watu 500 wamekufa nchini Ukraine. Lakini yote haya ni mwana kulitafuta. Mwana kulitafuta ni mwana kulitaka. Wameshindwa kukubaliana, wakaona bora wamalizane. Natamani sana vita vingeisha jana. Sana. Nimechoka kutangaza vita. Nimechoka kuchambua chambua vita. Lakini mimi ni mchambuzi tu, nitakuchambulia mpaka vita kuu. Kuna vita vikubwa kuliko vyote duniani vinakuja. Vita kuu, vita hivyo Yesu peke yake ndo atakaye kuja kusimamisha. Yesu atasimama kwenye mlima. Mlima gani unasema ule? Tabidi nimuulize Mwakilembe, mlima gani ambao Yesu amesema atasimama? Atanyosha mkono juu alafu vita vitasimama vyote. Lakini vita ambavyo vinakuja, kila binadamu atapigana. Ndio ujiulize hapo. Kila kiumbe atapigana. Kila kiumbe atapigana. Vita ambavyo vinakuja.
Vita vya Armageddon ndio vita vya mwisho vya dunia. Alafu vitabu vinasema kwamba baada ya vita vile kuisha, baada ya Yesu kusimamisha vile vita, binadamu tutazungumza lugha moja, tutaishi kwa amani kwa kipindi cha miaka mingi sana kabla moto hujaja. Mimi sitaungua. Mimi sitaungua moto. Huo moto unaokuja mimi sitaungua. Hivyo vita vinavyokuja mimi nitakuwa ni mchambuzi wenu. Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, na wachambulia namna gani watu wanaungua siku ya mwisho. Ndio kazi yangu kubwa ambayo niko hapa. Sasa kauli ambayo amezungumza Abu Malik, tunaenda nchini Yemen tena. Wazee wa kazi, kazi sio mandazi. Masikini jeuri, wanafahamu masikini jeuri. Ha, mimi masikini jeuri, nenda kapigane nani huko Gaza kama wewe ni masikini jeuri. Maana mnaongea mimi masikini jeuri, haunifanyi kitu. Nenda kapigane Gaza kama wewe ni masikini jeuri. Sasa wako maskini jeuri wenyewe, maskini jeuri original piwa, wako jangwani, hamna hata maji. Wewe kidogo tunaomba ni maji ya kunywa. Kidogo naomba ni maji ya kunywa. Sasa huko hakuna hata maji. Watu wanamalizana. Sasa nazungumzia Wahuthi. Wahuthi hawa wasumbufu kweli kweli, Wahuthi ndio wanamiliki yani mafuta mnayotumia duniani huku. Maana tunatumia mafuta duniani huku. Mafuta unayotumia hapo ulipo kwa kuweka kwenye gari yako unaendesha pale, au I'm driving, hayo mafuta hayo unayotumia unaendesha magari, unaambia watu niko na drive, hayo mafuta yanatoka nani? Ni Yemen ndio anaamua hayo mafuta upate usipate. Sasa wewe endesha gari alafu usimwombe Mwenyezi Mungu. Kaki ya sala sala utapata gari nyumbani kwako. Endesha gari alafu jifanye vita, mimi vita havinihusu. Mimi vita havinihusu. Wewe vinakuhusu kwa sababu umenunua gari unaendesha gari. Kaa hapo hapo. Sasa wazee wa Yemen wamezuia, hamna meli ya Mwingereza, hamna meli ya Mfaransa, hamna meli ya Mjerumani, hamna meli ya Mwisraeli, hamna meli ya Mkanada, hamna meli ya Marekani, hakuna meli za manyang'au. Hakuna meli ya nyang'au yoyote inayoruhusiwa kupita mashariki pale kwenye ile bahari nyekundu. Hakuna meli ya nyang'au yoyote inayoruhusiwa kupita pale. Wahuthi, waasi wa Yemen. Alafu Yemen ni kanchi kadogo, GDP yao ni bilioni 24 dola za Kimarekani. Kanchi kadogo sana. Lakini unamvimbia Marekani. Wewe kidogo tu, Marekani unajua nyinyi ni marafiki zetu. Kidogo tu unajamba jamba. Sasa wale wenyewe wamesema hamna meli kupita. Na zimeshalipuliwa zingine na zingine zimetekwa, ziko mikononi mwa Wahuthi. Sasa Wahuthi wamesababisha balaa duniani. Masikini jeuri. Alafu nasikia walimsumbua sana Mtume Muhammad wale. Lakini naomba nisizungumzie sana hayo mambo. Tumezungumza mengi sana humu ndani, mengi sana. Nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, mengi sana. Mfumo wa kibabe na maisha magumu kwa wanadamu. Sasa bado hatujui nini hatima, Wahuthi wanataka nini? Sasa Abu Malik mmoja ya kiongozi wao, nitaka kusahau kidogo. Abu Malik mmoja ya kiongozi wa Wahuthi, mmoja nadhani si msemaji huyu Abu Malik, amesema hivi, wakuje maana Marekani, Uingereza au Ufaransa tunaenda kulinda meli zetu. Ni haki yenu kulinda mali zenu. Kwa sababu ni ukimchezea sana paka mkia, ule mkia wa paka ule unaochezea chezea paka na fulana cheka cheka na wewe, lakini kabla unavyozidi kupeleka mkono karibu na makalio ya paka, paka anaanza anabadilisha sauti, mungurumo. Sasa Marekani mbona hapana, hiyo haiwezekani. Sababu kinadharia na kiuhalisia kama mfahamu, maji yote duniani yanamilikiwa na Marekani. Sasa wote wamesema yani hapa mtazunguka Afrika. Hampiti, mtazunguka Afrika. Na mezi mafuta pale zunguka Afrika ni wiki mbili mpaka wiki tatu. Wanasema Waswahili, utajua au jui. Hali ni ngumu sana ndugu zangu. Hao ni Wahuthi. Yote haya ni kwamba Wahuthi wanasema hivi. Wahuthi wanasema hivi, ni mpaka Myahudi. Mpaka Myahudi yule wa michongo michongo, taifa la Mungu. Naona mnaliombea sana. Mnaliombea taifa la Mungu, taifa teule. Wayahudi wa leo sio wale wa kwenye Biblia. Unaombea matapeli, unaombea wahuni wafanikiwe na wanafanikiwa.
Ametenga siku na waombea Wayahudi wafanikiwe, na wanafanikiwa sababu Wayahudi wa leo sio wale wa zamani. Amesema Abu Malik, mmoja wa msemaji, kiongozi mwandamizi wa Wahuthi, amesema hivi, Wamarekani wacheni waje, wacheni waje, watakutana na kipigo kitakatifu, kipigo ambacho hawajawahi kupata kuliko Afghanistan. Yaani kile kipigo ambacho Marekani alipewa Afghanistan ni cha mtoto. Hao ni maskini jeuri. Sasa wewe huku unashindia miogo unasema maskini jeuri. Sasa wale maskini jeuri ndio wamesimamia ukuta, Wahuthi hao. Lakini nimekumbuka pia ndugu yetu Joshua Mollel mpaka sasa. Ndugu yetu Mwafrika mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, kijana mwenzetu ambaye alienda nchini Israel kwa ajili ya masomo, mpaka sasa bado hatujajua hatima. Bado hujajua hatima mpaka sasa. Mwenyezi Mungu apate kumrehemu huko aliko. Ndugu yetu Joshua Mollel wamemsingizia mengi, mara alikuwa mwanajeshi, mara alikuwa ni informer, mara, lakini mpaka sasa bado hatujajua Joshua Mollel mwili wake uko wapi. Familia, ndugu jamaa na marafiki wanaomba mwili wa Joshua Mollel angalau upatikane, wamzike ndugu yao, mtoto wao, tumzike Mwafrika mwenzetu. Vita vina macho, vita vina mwenyewe, vita vina tabia ya kutushangaza. Basi kupata kitabu hiki cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu ya Wanadamu, piga 0762 15 50 25. 0762 15 50 25. Mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Basi tuliko sisi kwema si kwema, lakini ni kwema. Asante sana ndugu zangu, asante sana.